Ombea milango ya baraka zako iwe wazi ili baraka ziingie. Hili andiko tulisome kwa sababu nataka tuombe kwa ajili ya hapa. Haya mambo mawili, kupiga walinzi ambao wanazuia, tunataka tuombe kwa dakika chache, lakini pia kufungua milango ya baraka zako iwe wazi. Kuna baraka zinakuja zinakuta milango imefungwa. Isaya 60:11. Isaya sura ya 60 mstari wa 11, ili tulisome. Yepasetaposika. Isaya 60 mstari wa 11.
Isaya 60:11 anasema, malango yako nayo yatakuwa wazi daima,
Malango yako nayo yatakuwa wazi daima,
hayatafungwa mchana wala usiku,
hayatafungwa mchana wala usiku,
ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa,
ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa,
na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao.
na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao. Nataka turudie haya maneno, malango yako nayo
Malango yako nayo
yatakuwa wazi daima,
yatakuwa wazi daima,
hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa, na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao, wakiongozwa pamoja nao.
hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa, na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao, wakiongozwa pamoja nao.
Mchana wa leo tunakwenda kuomba juu ya mambo haya. La kwanza, tunawapiga walinzi wanaozuia baraka zetu zisiingie, baraka zetu zisije. Lakini ya pili tunakwenda kuomba. Anasema milango yako, angalia haya maandiko, milango yako, malango yako nayo yatakuwa wazi daima, yawe wazi siku zote. Na afu anasema hayatafungwa mchana wala usiku. Usiende kulala ukasema milango sasa ya baraka zangu ninaifunga mpaka nitakapoamka kesho asubuhi. Hapana, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa, wapate kuletea. Kuna vyema vingi vizuri vinakuja, wapate kuletea. Waliokuja katikati ya wiki niliwaambia jinsi ya kuishi na watu kwenye biashara, kwenye maeneo mbalimbali. Kuna watu wataleta, anasema wataongozwa na wafalme wao, wafalme wao pia wakiongozwa pamoja nao. Malango hayatafungwa, hayatafungwa mchana, hayatafungwa usiku pia, wapate kukuletea. Kwa hiyo ni mambo matano ambayo nimesema ya kusimamia kama nini cha kufanya. Mfahamu Yesu Kristo kibinafsi ni kitu ambacho ni cha muhimu. Usiende na mkumbo kwa sababu tu ya kwaya, kwa sababu mfahamu kibinafsi. Alafu baada ya hapo fahamu kwa kanisa limejengwa katika misingi ya ushindi. Tembea kifua mbele, tembea bila kuogopa mapepo, tembea bila kuogopa wachawi, tembea bila kuogopa chawi, kwa sababu umejengwa katika misingi ya ushindi. Lakini pia tumia funguo za mamlaka ulizopewa ili kufunga na kufungua. Funga mambo yote mabaya, fungulia mambo yote mazuri. Jambo la nne, wapige walinzi wanaozuia baraka zako zisije. Jambo la tano, omba juu ya milango yako iweze kuwa wazi. Hebu tusimame wote kwa miguu yetu katika mchana wa leo. Simama pale ulipo. Ripase tapasika. Kuna walinzi wanaozuia. Kuna walinzi wanazuia kwenye milango. Wakati baraka zinakuja wao wanazuia. Wakati wachumba wanakuja wao wanazuia. Wakati mafanikio yanakuja wao wanazuia. Wakati kazi zinakuja wao wanazuia. Lazima wapigwe mchana wa leo. Hebu sema katika jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu. Mchana wa leo ninampiga kila mlinzi aliyesimama ili kuzuia baraka zangu, ili kuzuia mafanikio yangu, kwa jina la Yesu.
Mchana wa leo ninampiga kila mlinzi aliyesimama ili kuzuia baraka zangu, ili kuzuia mafanikio yangu, Kwa jina la Yesu.
Kila mlinzi aliyesimama ili kuzuia kipawa changu, karama yangu, huduma yangu, mafanikio yangu, huyo mlinzi ninampiga Kwa jina la Yesu.
Kila mlinzi aliyesimama ili kuzuia kipawa changu, karama yangu, huduma yangu, mafanikio yangu, huyo mlinzi Kwa jina la Yesu.
Kila mlinzi aliyezuia baraka zangu za kimwili, baraka zangu za kiroho, mchana wa leo ninampiga atoke kwenye hiyo milango, atoke kwenye hiyo milango, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila mlinzi aliyezuia baraka zangu za kimwili, baraka zangu za kiroho, Mchana wa leo Nampiga atoke kwenye hiyo milango, atoke kwenye hiyo milango, Kwa jina la Yesu, Kwa jina la Yesu.
Ewe mlinzi, upigwe, upigwe, upigwe kwa jina la Yesu.
Ewe mlinzi, upigwe, upigwe, upigwe Kwa jina la Yesu.
Hebu piga sasa katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunapiga walinzi wote, piga walinzi wote, usinyamaze, piga walinzi wote waliosimama katika ulimwengu wa roho. Kwenye malango yako kuna malango katika ulimwengu wa roho ambaye yanapitisha baraka zetu, na walinzi wa kipepo, walinzi wa kichawi wamesimama ili kuzuia. Piga walinzi hao, maana tumepewa mamlaka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunapiga walinzi wote waliosimama ili kuzuia baraka zetu.
Piga, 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 piga. Piga. Hao walinzi piga.
Tunapiga walinzi wote kwa jina la Yesu.
Wanaozuia amani ya nyumba yako.
Kwa jina la Yesu.
Piga.
Tunawapiga hao walinzi, tunawapiga. Piga walinzi wote waliosimama, wanaozuia baraka zako, wanaozuia biashara yako, wanaozuia ndoa yako, wanaozuia huduma yako, wapigwe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunatuma malaika wa Bwana, wale malaika wa vita waende sasa kwenye malango yetu katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wale wote walinzi wote waliosimama wa familia zetu, walinzi wa familia zetu, walinzi wa kichawi, walinzi wa kiganga, wapigwe, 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 wapigwe katika mchana wa leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunawapiga walinzi wote kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunawapiga walinzi wote, piga walinzi wote ambao wamesimama wanazuia baraka zako, wanazuia kustawi kwako, wanazuia huduma yako, wapigwe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wapigwe sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yes.
Hebu sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Mchana wa leo.
Mchana wa leo.
Kila mlinzi anayezuia amani ya familia yangu, kila mlinzi anayezuia amani kwenye kazi yangu, huyo mlinzi ninampiga kwa jina la Yesu.
Kila mlinzi anayezuia amani ya familia yangu, kila mlinzi anayezuia amani kwenye kazi yangu, huyo mlinzi ninampiga Kwa jina la Yesu.
Kila mlinzi anayezuia nisipate fedha, huyo mlinzi ninampiga kwa jina la Yesu.
Kila mlinzi anayezuia nisipate fedha, huyo mlinzi ninampiga Kwa jina la Yesu.
Sikiliza nikwambie, Biblia inasema na malango yako yatakuwa wazi daima mchana na usiku, hayatafungwa, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa. Sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Mchana wa leo, ninafungua malango ya baraka zangu, malango ya mafanikio yangu, malango ya amani yangu, malango ya ushindi wangu, kwa jina la Yesu.
Mchana wa leo ninafungua malango ya baraka zangu, malango ya mafanikio yangu, malango ya amani yangu, malango ya ushindi wangu, Kwa jina la Yesu.
Hayatafungwa wakati wa mchana, hayatafungwa wakati wa usiku, kwa jina la Yesu.
Hayatafungwa wakati wa mchana, hayatafungwa wakati wa usiku, Kwa jina la Yesu.
Na baraka zangu kutoka mashariki zitakuja, na baraka zangu kutoka magharibi zitakuja, na baraka zangu kutoka kaskazini zitakuja, na baraka zangu kutoka kusini zitakuja, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Na baraka zangu kutoka mashariki zitakuja, na baraka zangu kutoka magharibi zitakuja, na baraka zangu kutoka kaskazini zitakuja, na baraka zangu kutoka kusini zitakuja, kwa jina la Yesu, Kwa jina la Yesu.
Mataifa wataongozwa ili kuleta utajiri wa fedha, utajiri wa dhahabu, utajiri wa shaba, utajiri wa amani, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mataifa wataongozwa ili kuleta utajiri wa fedha, utajiri wa dhahabu, utajiri wa shaba, utajiri wa amani, kwa jina la Yesu, Kwa jina la Yesu.
Na wafalme na wafalme wataongozwa ili kuleta kwa jina la Yesu.
Na wafalme, na wafalme wataongozwa ili kuleta Kwa jina la Yesu.
Mchana wa leo, ninafunga,
Mchana wa leo ninafunga, Nafunga kila ubaya wa shetani.
Kila ubaya wa shetani, ninafunga kila uovu wa ibilisi, ninafunga kila baya la shetani kwa jina la Yesu.
Ninafunga kila uovu wa ibilisi. Ninafunga kila baya la shetani kwa jina la Yesu.
Mchana wa leo ninafungulia mema na yaje, mema na yaje, mema na yaje kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu.
Mchana wa leo ninafungulia mema na yaje, mema na yaje, mema na yaje kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu.
Mema na yaje, fedha na zije, fedha na zije, mavazi na yaje, chakula na kije, mashamba na yaje, majumba na yaje, magari na yaje, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mema na yaje, fedha na zije, fedha na zije, mavazi na yaje, chakula na kije, mashamba na yaje, majumba na yaje, magari na yaje, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nisikilize mchana wa leo, nataka ufungulie, fungulia mema, fungulia uzima, fungulia. Hata kama umekuja mahali hapa, afya yako ina mgogoro, kichwa kinagonga, tumbo linauma, miguu inakusumbua, kuna mchafuko wa damu, chochote kile, fungulia uzima. Hebu sema katika jina la Yesu, nafungulia uzima juu ya maisha yangu, nafungulia baraka juu ya maisha yangu, nafungulia uzima juu ya maisha yangu, nafungulia mafanikio juu ya maisha yangu, juu ya kazi yangu, juu ya biashara yangu, juu ya kilimo changu, kwa jina la Yesu ninafungulia amani kwenye nyumba yangu, ninafungulia akili njema kwa watoto wangu, kwa jina la Yesu ninafungulia yaliyo mema na yaje kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu nafungulia uzima kwenye maisha yangu, nafungulia baraka juu ya maisha yangu, nafungulia uzima juu ya maisha yangu, nafungulia mafanikio juu ya maisha yangu, juu ya kazi yangu, juu ya biashara yangu, juu ya kilimo changu, kwa jina la Yesu ninafungulia amani kwenye nyumba yangu, nafungulia akili njema kwa watoto wangu, kwa jina la Yesu nafungulia yaliyo mema na yaje kwa jina la Yesu.
Ninayaita yaliyo mema, njoo kwenye maisha yangu, njoo kwenye nyumba yangu, njoo kwenye kazi yangu, njoo kwenye mapato yangu, kwa jina la Yesu.
Nayaita yaliyo mema, njoo kwenye maisha yangu, njoo kwenye nyumba yangu, njoo kwenye kazi yangu, njoo kwenye mapato yangu, kwa jina la Yesu.
Fungulia mema, fungulia mema, fungulia, fungulia mema, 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 fungulia mema kwa jina la Yesu.
Yes, tunafungulia mema, tunafungulia mema. Yes, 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 kwa jina la Yesu tunafungulia mema, tunafungulia mema, tunafungulia mema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Endelea kufungua mema, fungulia mema, endelea kufungulia mema kwenye maisha yako, kwenye biashara yako, kwenye kazi yako. Fungulia mema, fungulia mema. Funguo unazo wewe za kufungulia mema. Ukinyamaza mema hayatakuja. Wewe endelea kufungulia mema tu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mchana wa leo tunafungulia mema kwenye nyumba zetu, tunafungulia mema kwenye ndoa, tunafungulia mema kwenye ofisi, tunafungulia mema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Katika jina la Yesu Kristo, mema yaje katika mchana wa leo kwenye nyumba zetu, kwa watoto wetu, kwenye huduma zetu, kwenye biashara zetu, kwenye ofisi zetu. Mema na yaje kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mema na yaje katika jina la Yesu Kristo.
Asante Bwana Yesu kwa sababu ya wema wako na rehema zako. Haleluya.
Fungulia mema tu kwenye maisha yako, fungulia mema kwenye nyumba yako, fungulia mema kwenye ndoa yako, fungulia amani, fungulia ushindi, fungulia chochote ambacho unaweza kufungulia kwenye maisha yako kilicho chema. Fungulia katika mchana wa leo, usinyamaze. Fungua, fungua, fungua. Funguo za mbinguni umepewa. Nimesema tumepewa funguo za mamlaka. Tuna uwezo wa kufungua, tuna uwezo wa kufunga. Tumefunga mabaya yote na sasa tunafungulia mema. We fungulia mema, mtu wa Mungu, usinyamaze, fungulia mema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mchana wa leo tunafungua mema, mchana wa leo tunafungua mema, mchana wa leo tunafungua mema kwenye maisha, tunafungulia mema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Asante Bwana Yesu kwa sababu wewe ni mwema. Katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. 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 Thank you Jesus. Hebu nyosha mikono yako juu wakati huu. Nataka tuombe. Nataka nikuombe wakati huu. Bwana Yesu, ninakushukuru. Asante kwa sababu ya kusanyiko hili makini. Asante kwa kuwa Mungu wa mbinguni umekuwa pamoja nasi toka tumeingia mahali hapa. Tumeuona mkono wako tena, e Bwana. Tumeona vile ambavyo ukisema nasi, tumeona vile ambavyo ukitujenga, tumeona vile ambavyo ukitutia moyo kwa namna ya kipekee. Wewe ni Mungu wetu, wewe ni baba yetu, wewe ni kila kitu katika maisha yetu. Wewe ndiye hitaji la kweli la maisha yetu. Na hata wakati tunapotoka, e Mungu, tunaomba ukapate kuwa pamoja nasi. Natamka juma lenye mafanikio, juma lenye baraka, tukakuone tuingiapo na hata tutokapo.
Hapo wema wako ukapate kuambatana pamoja nasi wakati wote katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya watoto wetu ambao wanakwenda shule katika juma hili. E Bwana, uwalinde na kuwatunza, wape kibali katika jina la Yesu, wape akili njema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Natamka kuelewa, ufahamu wao ukapata kufunguliwa ili kuelewa masomo katika jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu Kristo utawalinda watoto wetu, utawatunza tena katika mambo yote katika jina la Yesu Kristo. Lakini zaidi, e Bwana, ninatamka baraka katika ofisi zetu, ninatamka baraka katika kazi zetu, na chochote atiacho mtu mikono kwa ajili ya kufanya akabarikiwe nawe katika jina la Yesu. Na ifukuza njaa haitakuwepo katika maisha yetu, na ifukuza njaa haitakuwepo katika nyumba zetu katika jina la Yesu Kristo. Watoto wetu watakula na kushiba, watakula na kusaza, kwa kuwa Bwana utatubarikia kwa vyakula vya kutosha, vyakula vilivyo vizuri katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Utatupa fedha zitoshazo katika jina la Yesu Kristo. Utaleta amani katika nyumba zetu, katika ndoa, katika familia, katika jamii zetu katika jina la Yesu Kristo. Na wabariki watu hawa mchana wa leo, wakabarikiwe nawe Mungu wetu mwema. Asante Baba yangu na Mwokozi wangu, kwa maana utawatunza nao watakuwa salama. Kupitia jina lako Yesu nimeomba na kushukuru. Wote tuseme amina, alafu mpigie Bwana Yesu makofi. Piga makofi kwa Yesu, makofi na vigelegele.